E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Esma Platnumz pamoja na mtoto wake Taraji, baada ya watu bwana kuwa wamemsema sana Taraji kwamba ni mtoto ambaye atakuja kupata maradhi kwa baadaye kwa sababu anakula kupitiliza, yaani ule unene wake ule amekuwa mnene, amekuwa mnene mnene sana, ambapo kwa mtoto mdogo ni hatarishi, magonjwa tofauti tofauti atakuja kumpata na nini. Kwa hiyo wakawa watu wanashauri sana kwamba bwana Taraji anatakiwa apunguziwe kula kwa sababu mtoto anaachiwa anakula mpaka anakula tena. Mtoto ukishampa uhuru tu maanake anafanyaga hajibalance bali anafanya kuzidisha. Unaona bwana, kwa hiyo maanake mzazi lazima ucontrol mtoto wako kipimo cha chakula. Unaona bwana, si kwamba unamnyima chakula, no, unamcontrol. Unaona bwana, hapo huyu mtoto amekula kiasi hiki basi ametosha, lakini Taraji anapewa nafasi, anakula mpaka anakula tena, kwa ule mwili wake ukajikubali, ukawa mkubwa kwelikweli, kitu ambacho kikafanya watu wao wanamtania mara pipa mara nini. So mama yake mzazi ambaye ni Esma amemwanzishia gym huyo mtoto mdogo kwelikweli, lakini unaweza kuona hii yote ni kwa sababu ya mtoto alimpa nafasi ya kuwa anakula kupitiliza. Unaona bwana, so mtoto mdogo kama huyo tayari ameshaanza gym, kitu ambacho sio poa. So tayari ameshaanza gym, na hapa Esma anasema kwamba Dada T kaanza gym rasmi. Anasema mmemsema sana na trainer wake atakuwa ni, akamtagi pale akasema pale gym ya Masaki. Sasa nadhani tuangalie jamani hapo video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa za huyu mtoto akiwa gym.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Pia akaja akasema akitoka hapo anaenda kupiga machapati yake saba safi analala. Kwamba hapo sasa atakuwa hajafanya kitu chochote, manake kama ameshaanza gym inabidi sasa wampunguzie atakula. So hapa anasema kwamba kama hapo yuko anafanya tizi, lakini akitoka hapo anaenda kupiga machapati yake saba safi alafu analala, manake inakuwa haina issue. Pia akaja akasema kwa nini machapati lakini? Kwa sababu kwamba bongo mna nini lakini jamani mna maneno. Kwa sababu kwamba kwa nini jamani machapati? Kwa sababu kwamba chips kuku nusu. Pia akaja akasema atapungua tu inshallah, kwa sababu kwamba bado na mishikaki na yale maharage ya kufutulia. Huyu akaja akasema kwamba, akaja akasemaje? Akasema kwamba do jamani, kwa sababu kwamba bado ni mdogo hahitaji gym, atakonda mwenyewe tu huyo. Kwa sababu kwamba usasa huu umewazidi aisee, mtoto mdogo hivyo anaanza wanamwanzisha gym. Kwa sababu kwamba hawa wakianzaga tu form 1 wanapukutika bila shida, madam yupo health atulie tu. Yakaja akasema kwamba sana mi mwanangu wa kiume alikuwaga kama Taraji, sasa hivi yuko form yuko kwamba sasa hivi yuko form 2 aisee, kakonda kabaki moja. Kwa sababu kwamba yani age ya mtoto gym bado sana, ui bora angepelekwa swimming classes. Mwingine pia akaja akasema kwamba yani ni lazima apungue, hata waweje, atulie tu, mtoto mzuri, muda wa Kumtrim kwamba muda wa kumtrim upo, yani ile unamtrim bila diet wala zoezi, sijui siri huwa ni nini. Yakaja akasema na kuunga mkono kabisa, hairuhusiwi kwa umri wake, mtoto wa miaka 14 ndio anaweza enda gym, lakini huyu bado ni mdogo sana, mifupa yake bado. Activities kama zile alizokuwa anacheza ni sawa, au movement za kawaida nyumbani kwa kucheza na wenzie na kupungua kwa muda wa kukaa sana, kwamba na kupunguza muda wa kukaa sana na kuangalia TV. Huyu akaja akasema ni sahihi kabisa, huyu si sahihi kuanza mazoezi kwa sababu kwamba hivi form 1 inawafanyaga nini watoto wanapukutika hivyo. Akaja akasema mwenzenu yupo kazini hapo anatangaza biashara hata mnayosema hayamwingii sababu yupo hayapo akilini mwake, yupo bize kutafuta ugali. Akaja akasema kweli nashangaa wana ameandika sijui nini, kwa sababu kwamba kabisa hata wangu alipungua mwenyewe akienda boarding school tena mbali na nyumbani, atoke mikononi mwa mama na familia yote, kwamba yote atakata chapchap. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba kusoma Kiingereza si mchezo, lazima mtu baki moja, kwa sababu kwamba asitegemee huyo mtoto atapungua sana sana, anaweza akafanya akaufanya huo ubaki hivyo mwili mpaka ukubwani. Yakaja akasema kwamba huyo ni mawazo hayo ni mawazo ya mtu tu. Kuwa na pesa kipenzi, ukiwa na pesa hata ukisema nataka kukonda nao, yani ni chap. Yakaja akasema kuna watoto wa kukonda lakini sio huyu. Mimi naamini niaminini mimi jamani, kwanza anaonekana asili ya mwili wake ni hiyo unene, lakini pia malezi ya kuachwa sana, anabuia chochote atakachokuwa anakutana nacho. Anasema kwamba kama asiposimamiwa lazima kwamba kama asiposimamiwa hawezi kukonda, niaminini mimi, huyo mtoto atakuja awe kama JB. Huyo akaja mwingine akasema kwamba exactly my daughter was bigger than her. Anasema alipungua mwenyewe alipofika miaka 10. It's okay kumzoesha mazoezi, lakini msimfanye akaona oh my body, kwamba my body my body, ajisikie vibaya bure. Mwingine pia akaja akasema kwamba kweli kabisa mwanangu alikuwa bonge nao ni kimbaumbao, kwa sababu kwamba wanakutanaga na lugha tofauti tofauti na walizozizoea katika kufundishwa, hapo ndo tabu inapoanzia. Lazima mtoto akonde akiwa shule. Kwa sababu kwamba kuna wajirani yangu alikuwaga kama huyu jamani, ghafla mwaka juzi kaslim hadi nikamuuliza namna mama yake imekuwaje, akasema imetokea tu. Hadi leo nikimwangalia na shangaa. Alikuwaga ni yule mtoto huwezi hata kumtuma dukani mwenyewe, maana watu wangemtamani. Okay, kwa sababu kwamba yani akirudi tu likizo unatamani ulie, wanakaukaga kabisa endapo akiwa form 1. Pia akaja akasema kwamba just control her kwenye chakula ndio itamsaidia. Mazoezi it's only 20%, lakini asilimia 80 ni chakula. Okay,